Rais Alexander Lukashenko, huyu ni swaiba mkubwa wa rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin. Taarifa yake ya sasa ni juu ya kile ambacho kinaelezwa kuwa amemwomba rasmi rais wa Urusi Vladimir Putin kupeleka mifumo ya makombora ya Oreshnik ya Urusi katika ardhi ya taifa la Belarusi, akitaja thamani yao ya kimkakati katika kukabiliana na wapinzani wa kijiografia. Akizungumza baada ya Baraza Kuu la Jimbo la Umoja wa Mataifa mjini Minsk siku ya Ijumaa, Lukashenko alisema hivi karibuni Urusi ilifanikiwa kuzindua Oreshnik. Oreshnik haya ni makombora. Hii ilikuwa na athari kwa washirika wetu wa zamani na wapinzani wa sasa. Ningependa kuwaomba hadharani kuwa na mifumo mipya ya silaha, hasa Oreshnik, itakayotumwa katika eneo la Belarusi. Lukashenko amependekeza Urusi kuendelea kusimamia na kufanya maboresho ya mifumo hiyo ya makombora mpaka pale wataalam wa Urusi watakapopatiwa mafunzo na kuwa tayari kuendesha makombora hayo kwa manufaa ya taifa la Belarusi. Hotuba yake hiyo ilikuwa ikiashiria makombora hayo ya Oreshnik ambayo inatazamiwa kuwa yatapelekwa katika taifa la Belarusi. Katika majibu yake, rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin amethibitisha kuwa upelekwaji wa mifumo ya makombora ya Oreshnik katika taifa la Belarusi unatazamiwa kuanza katika kipindi cha awamu ya pili ya mwaka 2025. Hii ni baada ya kile ambacho ameeleza kuwa kutakuwa na ongezeko kubwa la uzalishaji na hivyo Urusi itashirikiana na mshirika wake wa kimkakati. Kwa kuwa leo tumesaini makubaliano juu ya masuala ya usalama na hasa kwa kutumia rasilimali zote na mbinu zote tulizonazo, ninaamini mifumo hii ya makombora ya Oreshnik katika mipaka ya taifa la Belarusi ni jambo ambalo linawezekana. Licha ya kwamba mifumo ya Oreshnik itabakia kuwa ni mifumo ya makombora ya kimkakati inayomilikiwa na Urusi, lakini Belarusi itakuwa na uamuzi wa kuamua ni wapi inataka kuyatumia makombora hayo. Hatua hii inakuja kutokana na kuongezeka kwa wanajeshi wa NATO katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Mwishoni mwa mwezi Novemba, gazeti la New York Post la nchini Marekani liliripoti kuwa Berlin imeanza mipango ya kupeleka wanajeshi takribani 800,000 wa NATO. Kwa mujibu wa gazeti la kila siku la Ujerumani Frankfurter, nyaraka za siri za juu zilifichua miundombinu fulani ya kulinda ili jeshi liweze kuzitumia, pamoja na jinsi makampuni na watu wanaweza kujiandaa katika tukio la vitisho vinavyoongezeka. Pia walidokeza kwamba Berlin ilikuwa inapanga kuhamisha magari takriban 200,000 ya kijeshi katika ardhi ya Ujerumani ikiwa muungano huo utalazimika kusaidia operesheni za Ukraine, ingawa maelezo ya ziada yaliwekwa kuwa siri.